Gilly Bonny Online TV.
Leo ni siku nyingine, ikiwa ni siku ya 191 tangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuwepo ndani ya kuta za gereza. Ikumbuka alikamatwa Julai 21 kule jijini Mwanza na tokea hapo yuko ndani. Leo ni siku ya 191. Leo tumeendelea kupata ushahidi toka kwa shahidi namba 12 wa Jamhuri miongoni mwa mashahidi 24 ambao walisema watawaleta mahakamani. Shahidi huyu anaitwa Dennis Urio, ni luteni kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni mwalimu wa mafunzo ya kikomando kwa kikosi cha jeshi cha 92 pale Ngerengere mkoani Morogoro. Shahidi huyu Urio ni kiungo muhimu sana kwenye mapishi ya kesi hii ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Huyu ndiye yule Mheshimiwa Kingae, shahidi namba 1 wa kesi hii, alisema alikuwa anapata taarifa za Mbowe kupanga mikakati ya ugaidi kutoka kwa msiri wake. Yule msiri ambaye alikuwa anazungumzwa na jeshi la polisi kupitia kwa mpelelezi mkuu Kingae, ndiyo huyu anaitwa Dennis Urio, ambaye jana tulikuwa naye mahakamani, leo tupo naye mahakamani, kesho tutakuwa naye mahakamani, na bila shaka Jumatatu na Jumanne tutaendelea naye kwa sababu ya umuhimu wa huyu mtu kwenye hii kesi. Urio ndo ameshika base ya kesi. Kesi yote hii imekamatwa na mtu anayeitwa Dennis Urio ambaye ndio huyu, kwa sababu Urio yeye ndiye alifanya organization ya kuwapata hawa walinzi wa mwenyekiti, lakini baadaye ikageuzwa kwamba ni magaidi. Sasa kuna vitu vichache vya kujiuliza kuhusu shahidi huyu. Shahidi huyu anasema yeye ni shahidi huru na bado anafanya kazi kwenye jeshi la wananchi na ameleta vidhibiti vyake ikiwemo simu zake 4. Lakini katika zile simu 4 ni simu moja tu aliyoionyesha yenye maelezo, yenye conversation kati yake yeye na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kuna swali la kujiuliza, kama yeye ni shahidi huru, amekuja hapa kutoka nyumbani kwake na yeye mwenyewe alisikia mikakati ya ugaidi akaenda polisi akaacha simu, kwa nini aliziacha simu zake 4 wakati yenye ushahidi ni simu moja? Hilo ni swali kila mwenye akili timamu atajiuliza. Kama hakutekwa na mapolisi, kama hakukamatwa, alikwenda yeye mwenyewe kwa DCI kutoa ushahidi, kwa nini aliziacha simu ambazo ndani yake hazina ushahidi? Hii mvua acha inyeshe ili tuone kila tundu ambalo linavujisha kesi hii ambayo sisi tunaamini, Watanzania wanaamini, ulimwengu unaamini kwamba ni kesi ya kupikwa. Jambo la pili, Urio anasema alikutana na hawa akina Ling'wenya, Adamo na Bwire kule Morogoro kukaa vikao vya kuambia kwamba waende wakamlinde Mheshimiwa Mbowe. Yaani yeye alikaa na magaidi, akafanya organization ya kuwapata hao magaidi, akawapeleka magaidi kwa Mbowe. Na kujiuliza, kuna msemo unasema aliyetoa rushwa na aliyepokea rushwa wote ni wahalifu.
Kabisa.
Kama Urio alifanya organization ya kuorganize magaidi, kuwakusanya na kuwapeleka kwa Mbowe, kwa nini yeye anakuwa sio mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hii?
Ndio. Kujiuliza.
Amefanya organization ya magaidi. Yaani anaambiwa Mbowe anataka kufanya ugaidi, si kufanya nchi sitawalike. Yeye anakaa anamtafutia kweli hao wagaidi. Kama anachokisema ni kweli, kwa nini Urio sio mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hii? Lingine, Urio alikaa Morogoro na hawa magaidi, anasema kile kikao chake alichokaa yeye sio cha kigaidi. Lakini hawa watu ambao alikaa na Urio akawaambia nendeni kwa Mbowe mkafanye kazi ya ulinzi na kumsaidia mambo yake mengine ya ugaidi. Kikao kile sio cha kigaidi, ila mtu mwingine ambaye ni Mbowe akikutana na wale watu anaambiwa yeye ni gaidi. La mwisho, tunatoa salamu za heri ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo amefikisha miaka 62. Mheshimiwa Samia atumie birthday yake hii azungumze na nafsi yake ya dhati kabisa kama kesi hii ina maslahi na umma ama ina maslahi na wanasiasa. Mheshimiwa Samia ajiulize na nafsi yake kabisa kwamba Mbowe Ni hakika ni gaidi kutokana na ushahidi ambao unatolewa hapa mahakamani. Sisi wanachadema tunaamini Mbowe sio gaidi na hii kesi ni ya kuchonga na mashahidi ni wa kuchonga, na tunasema acha mvua inyeshe tuone kila tundu linalovuja. Asanteni sana.
Sawa, kiongozi, mwenendo wa kesi nzima mpaka sasa hivi unauonaje?
Mwenendo wa kesi unakwenda vizuri. Kadiri tunavyokwenda ndivyo kadiri mashahidi wanavyokuja kuprove kwamba Mbowe sio gaidi. Kuanzia shahidi wa 9 Gladys Fimbari wa Airtel ambaye tuliashumu angeleta mawasiliano ya message za ugaidi kati ya Mbowe na mheshimiwa huyu Luteni Urio. Gladys Fimbari ameshindwa kuonyesha hata meseji moja yenye ugaidi. Tunakuja shahidi wa 10 Inspector Ndowo. Ndowo ameshindwa kuthibitisha, maana yeye ndio mdukuzi, askari wa udukuzi. Anaweza akaingia kwenye mtandao wako wa simu akadukua kila taarifa, na hata kama umezifuta ana uwezo wa kuziretrieve na kuonyesha. Ndowo amefika na vitu vyake vyote pamoja na kutumia mitandao ya kijasusi ya Israeli, Celebrity ikiwemo. Ameshindwa kuonyesha ujumbe wowote uliopo kwenye simu ama uliofutwa unaoonyesha Mbowe anazungumza kwamba hapa kuna kesi ya ugaidi. Hivyo hivyo kwa shahidi wa 11 na huyu wa 12. Yaani kadiri mashahidi wanavyokuja ndivyo umma unajua na wale mashahidi wanaendelea kuwasafisha hawa watuhumiwa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na mheshimiwa mwenyekiti anasisitiza kesi hii acha iendelee mpaka mwisho. Whether yeye amefungwa kisiasa, amefungwa kwa kuonewa, lakini umma wa Watanzania na dunia itaona ukweli uko wapi, na inatusaidia kuona mapungufu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama namna wanavyo operate.
Tulikuwa tunamuona Profesa Jay anakuja kufuatilia hapa kesi, sasa hivi hatumuoni, pengine ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Tulijiwekea utaratibu hapo ndani kwamba mtu yeyote simu yake ikiita atatolewa nje ya mahakama. Bahati mbaya, mara ya mwisho Jay kufika simu yake iliita kama ambavyo iliita ya mwandishi mwenzenu yule wa ITV anaitwa Juma Kapalatu. Kapalatu naye hafiki mahakamani kwa sababu alitolewa simu yake iliita. Vivyo hivyo Profesa Jay. Kwa hiyo Jay hafiki mahakamani kwa sababu simu yake iliita mahakamani na hapati hiyo fursa ya kuja tena mpaka tutakavyomuombea ili aweze kufika mahakamani.
Kuna taarifa zinasemekana mitandaoni kwamba anaumwa, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Mimi nazungumza hapa kwa niaba ya chama.
Msemaji aseme hivyo.
Masuala ya ugonjwa wa Profesa Jay yamekaa kifamilia sana.
Yeah.
Na shauri watafuteni wanafamilia wanaweza wakalisemea hili.
Asante.
Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.